Ya, mambo vipi mkuu?
Fresh, inakuwaje mkuu?
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Ismail Hassan.
Bwana Ismail Hassan, unamfahamu vipi msanii wa kuitwa TID?
TID namfahamu, ni mwanamuziki wa muda mrefu. Alikuwa kama mwanamuziki mzuri na bado anaendelea kufanya muziki. It's good kwamba ni mwanamuziki ambaye tunamjua na ni mwanamuziki mkubwa.
Sawa sawa, wewe labda kwa upande wako unamzungumziaje TID kwa maisha ambayo sasa hivi watu wanamtuhumu kwamba anaendelea kuishi nyumbani na ni mtu ambaye amefanya maendeleo makubwa sana kupitia mziki?
Okay. Kuishi nyumbani kwa upande mmoja sio mbaya kwa sababu huwezi jua yeye ana malengo gani au kwao ana mapenzi gani na wazazi wake na mama yake na vitu kama hivyo. Lakini pia kama mwanamuziki ambaye ameendelea, sometimes inakuwa sio kitu kizuri sana kuishi nyumbani kwa sababu yeye anahitajika saizi ajenge familia yake, aishi na maybe mkewe au mtu ambaye anadate naye kwa sasa. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwake kuishi nyumbani. Lakini kama ni kwa sababu ya mapenzi tu kwamba anapenda aishi na mama yake, it's fine, sio issue.
Wewe labda kwa upande wako unaishi labda TID anakosa kupata hela kununua nyumba?
Hapana, hapana. Kafanya mziki muda mrefu sana na bado anafanya mziki. Juzi hapa katoa ngoma na Mavoko na ilikuwa ni hit song. Kwa hiyo siamini kama anakosa hizo hela, lakini nachoweza kumshauri ni kwamba it's better aanze maisha yake yeye saizi. Hata kama ana maisha yake, lakini ni bora aishi yeye kama yeye, aanze kujenga familia yake hivyo, na mama yake ni bora amjengee maisha mazuri yani. Ila kuishi na mama yake inabaki tu kuwa sio kitu kibaya mpaka leo.
Nimejaribu kusikiliza interview yake, anadai kwamba yeye sio kwamba anashindwa kutoka kwenda kuishi katika nyumba nyingine, ila anaishi kwamba hata ile nyumba ya pale ni pia ni mali yake. Wewe unalizungumziaje?
Yeah, nilisikia hilo pia, nilisikia hilo pia. Ndio maana nimesema toka mwanzo kwamba kuishi na wazazi sio kitu kibaya, na nilimsikia akizungumzia hiyo issue kwamba ni kwao, na alizungumzia hata akasema anaweza kusomesha hata watoto wake au ndugu zake nje ya nchi. It's better, lakini bado ukweli unabaki pale pale kwamba kuishi na wazazi kwa mtu mkubwa kama yule sio vizuri sana, sio issue sana. That's all.
Sawa sawa. Kwa hiyo maoni yako unasema kwamba kwa umri kama wa TID kuendelea kuishi nyumbani sio mzuri.
Yeah, sio kitu kizuri kabisa.
Ulitaka kumshauri nini labda TID sasa hivi anakucheki pale?
Kitu cha kumshauri kikubwa ni kwamba bora aende aishi yeye peke yake na maisha yake, kwa sababu kwa upande fulani watu wanaongea kwamba ni issue nini, lakini sio kitu kikubwa hivyo. Lakini kwa yeye, kwa kuwa ni msanii mkubwa saizi, ni bora aende aanze maisha yake, kwa sababu ninachokiamini ukiishi kwako hata akili yako inapanuka na unaweza kufanya vitu vikubwa kuliko ukiishi na wazazi wako. Unaanza kujitegemea moja kwa moja. Hilo. Na pia ajitahidi afanye muziki.
Sawa sawa, labda wewe unaishi labda mziki wa TID toka alivyokuwa anaishi nyumbani mpaka pale alikofikia, na akitoka akiwa nje ya nyumbani atafanya kikubwa zaidi ya pale alipo sasa hivi.
Yes. Ndio. Of course, kwa sababu atapata muda mwingi wa yeye kukaa peke yake na kufikiria nini afanye. Kwa sababu tunajua alienda rehab, karudi saizi anaweza akawa akili yake bado haijatulia kwa sababu mengi anasemwa. Kwa hiyo akienda akikaa sehemu ambayo atasettle yeye kama yeye, akafikiria akaona kwamba okay, nimetoka kutumia madawa nimeacha, saizi natakiwa nifanye muziki, natakiwa nifanye hiki na hiki, itakuwa good kwake pia.
Wasanii wengi sana sasa hivi wamekuwa na tatizo la kuingia kwenye madawa kulevya, ukiachana na TID, kuna kina Chidi Benz, kuna kina Laisi, marehemu Albert Mangwair.
Yeah.
Wewe unahisi kitu gani labda kinawapelekea zaidi kuingia kwenye madawa?
Kwa upande wangu mimi sababu kubwa ni mbili. Ya kwanza ni maisha yao, yani ukishakuwa msanii unataka uishi maisha yale ambayo ya kisanii, yani huwezi kupanda daladala, huwezi kufanya hili, huwezi kufanya lile, ambayo inawapelekea wao watake mafanikio ya haraka. Kwa hiyo itabidi watumie njia nyingine ili wapate pesa kwa haraka ili waishi hayo maisha ambayo wanahitaji. Hilo kwa upande mmoja. Lakini kwa upande wa pili ni magrupu ya watu, yani ule watu ambao wanajenga ukaribu nao wana mazoea kiasi gani au wanajiengage kiasi gani katika hayo mambo. Kwa hiyo sababu kubwa ni hizo mbili, marafiki, yani ile pia pressure kutoka kwa friends zako, na pia kitu kingine ndio hicho kwamba mtu anataka aishi maisha yale ambayo ana dream kwamba ili niwe msanii kweli sitaki kupanda daladala, sitaki kuonekana wapi wapi. Sasa kama mtu hauna hela obvious lazima ujiingize katika vitu kama hivyo ili uweze kupata pesa. Hivyo.
Wewe unataka kuniambia wasanii wote ambao wamejiingiza kwenye swala la kutumia madawa ni pia nao walikuwa wanajihusisha kuuza madawa?
Yeah. Sio wote, lakini wengi inakuwaga ni hivyo, wengi inakuwaga ni hivyo. Wengi inakuwa ni hivyo. Na kutumia madawa, mara nyingi kutumia madawa inatokana na watu wanaokuzunguka, lakini ile business kujiingiza katika drug trafficking ndio inakuwa kitu rahisi kwa sababu ya pesa ambayo inatokea. Lakini sio wote ambao wanauza wanatumia, ila wale ambao wanatumia wengi waga wanatumika kama njia za kusafirishia madawa pia.
Sawa sawa, TID ameenda rehab, amerudi.
Ni hivyo.
Na pia bado anaendelea kuishi nyumbani.
Sawa.
Sisi huwaga tunaamini kwamba ukiishi karibu na wazazi watakujenga katika msingi mzuri wa kuishi na watu wengine mtaani na ukaweza kuwa mbali na madawa kuliko ukiwa unaishi wewe peke yako.
Of course ni kweli.
Umeelewa? Kwa sababu ukiwa peke yako unakuwa uhuru zaidi na una uwezo wa kufanya kitu chochote. Wewe umeniambia kwamba sasa hivi unamshauri TID akaishi peke yake. Wewe uhisi kwamba akienda kuishi peke yake nje ndo atakuwa anajiingiza zaidi kwenye matatizo?
Yeah. Mimi nachokiamini mpaka huu muda saizi TID atakuwa akashajua alichokifanya na nini alitakiwa afanye. Kwa hiyo sio issue sana kwamba yeye akianza kuishi peke yake ameshajua makosa yake tayari. Kwa hiyo kuishi na wazazi sometimes inakufanya mtu we, yani akili yako haikui, bora uende ukaishi maisha yako, inaweza ikukusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nachokiamini ni kwamba kwa TID haiwezi kumdhuru chochote akienda kuishi mwenyewe, kwa sababu kashajua saizi na anatakiwa apate muda mwingi wa kufikiria, atulize akili. TID ukimwangalia kwenye interviews nyingi ambazo anafanya, sio yule wa zamani, sio yule wa zamani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa akae asetu afikirie ili afanye, lakini bado ni mtu ambaye tuna appreciate anachokifanya na ni mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania. Ni ameanza muda mpaka leo, toka amefanya vitu vikubwa, ashai kufanya hadi movie ile pale ya Girlfriend ambayo ilikuwa ni one among of the best movies in Tanzania. Kwa hiyo I believe kwamba yeye anaweza, na akienda kuishi peke yake itakuwa ni bora zaidi.
Mambo vipi mkuu?
Safi, nakuaje blaza?
Shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Abdallah.
Bwana Abdallah. Bwana Abdallah, unamfahamu vipi msanii wa kuitwa TID Topinda?
Namfahamu kama mziki wa Bongo Flava, msanii wa Bongo Flava.
Sawa sawa. Umeanza kumfuatilia toka muda gani?
Na muda mrefu kuanzia 2008.
Sawa sawa. Sasa hivi TID amekuwa kwenye sakata la watu kumzungumzia juu ya kuishi nyumbani kwao kwa muda mrefu au miaka mingi, hajaenda kujitegemea kwake. Wewe kwa upande wako labda unalizungumziaje?
Inategemeana na yeye mwenyewe jinsi ya maamuzi yake aliyochukua, kwa sababu kila mmoja na maamuzi yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama yeye labda huwa anapenda kukaa nyumbani, lakini kwa mimi ninavyoona ingekuwa vizuri kutoka nje ya nyumbani na kwenda kupanga sehemu.
Okay, labda wewe labda kwa upande wako labda unahisi msanii kukaa nyumbani akiwa anaingiza pesa ndo ana uwezo wa kumake zaidi au akiwa nje ndo ana uwezo wa kumake zaidi?
Inategemeana, unaweza ukawa umetoka ukawa na meki zaidi na ukawa huko nyumbani na pia ukawa na meki zaidi.
Wasanii wengi ambao wameishi nyumbani na wazazi wao wamekuwa wakijiingiza kwenye madawa ya kulevya. I mean Chidi Benz, Langa, Marehemu Langa, wakina Albert Mangwair na wengine. Wewe unahisi kwa nini wasanii ambao wameishi nyumbani kwao na pia na TID akiwepo kwenye orodha ya kutumia madawa wanakuwa wanajiingiza kwenye shughuli ya kutumia madawa ya kulevya wakiwa nyumbani?
Inategemeana kwa sababu wakiwa wanaishi nyumbani labda wanahisi labda maisha yashakuwa rahisi, labda ndio maana wanatumia madawa ya kulevya. So labda mimi ninavyowashauri wasanii wasipende kutumia madawa ya kulevya kwa sababu sio vizuri kwa afya.
Sawa, kwa miaka labda ambayo TID amefanya toka kipindi hicho 2000 na ngapi, 2002 mpaka sasa hivi, wewe kwa upande wako labda unahisi kweli anashindwa kabisa kununua nyumba au kwenda kuanzisha maisha yake pembeni?
Uwezo wanao.
Kwa nini mpaka leo hii yuko nyumbani? Labda unahisi nini labda?
Yaani ninavyohisi mimi labda yani tuseme labda ni maamuzi yake ninavyofikiri, lakini sidhani kama ni vizuri yeye anavyofanya, kwa sababu yeye angetakiwa sasa hivi awe na maisha yake yeye kama yeye na sio kukaa nyumbani.
Wasanii wengi wamekuwa wana tabia ya kuendelea kuishi nyumbani kwao hata majina yakiwa makubwa. I mean wakina TID bado wako kwao, wakina Chidi Benz, na pia ndo wamekuwa watu wakubwa sana wa kujihusisha na madawa ya kulevya. Wewe unahisi kitu gani ambacho kinawaendeleza mpaka leo hii kuishi nyumbani kwao na wakaendelea kutumia dawa?
Mi naona home is home sweet home. Mtu akijisikia anataka kuishi kwao bado labda anaweza kaishi, labda hajaweza kuishi mwenyewe au anaweza lakini ametamani kuishi nyumbani kwao, labda anawasaidia wazazi wake. Kwa hiyo hivyo ni vitu personal. Kwa hiyo ni sawa, naona ni sawa kuishi nyumbani pia.
Sawa sawa. Unaweza ukatueleza nini labda juu ya duka lako ili mradi na sisi pia tuweze kufahamu, maana tumeona una jeans, pia nimeona una nguo nzuri sana. Hebu unatueleza nini juu ya duka lako ili tuliko kutembelea leo?
Yangu kwanza linaitwa The Lins. Mostly nauza jeans, lakini pia nauza blouse, vi t-shirt hivi vya kina Tanasha, unajua swags za wadada, vitu vipya vipya. Karibuni The Lins, na mimi ndo CEO wa The Lins. Ciao.
Wakitaka kukupata labda kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, wanakupata kwa jina gani?
Instagram natumia The Lins TZ. Alafu WhatsApp namba zangu ni 0769 233 363. Niko maeneo ya Survey near Bulls Park. Ukifika pale unaelekezwa.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana dadangu kwa kupiga mastori na wewe.
Asante.
Endelea kutufuatilia Kaskazini Mix.
Asante.
Umetisha. Sawa. Kwa nini wasanii wengi ambao wanaishi nyumbani ndio wamekuwa ni watu wakubwa sana au wahanga wakubwa sana kutumia madawa ya kulevya?
Of course hapo sina cha kusema, naona sina jibu kwa sababu sioni, yani naona kwamba ni tabia tu ya mtu. Hapo sioni kama kuna jibu.
Sawa sawa. Tukirudi sasa upande mwingine, TID ameenda soba, ametibiwa na amerudi kitaani. Wewe unahisi ataendelea kutumia madawa kulevya au ataachana nayo? Kwa sababu wasanii wengi wamekuwa na hizo skendo kwamba kama kina Chidi Benz wanaenda wanawekwa kule, wakirudi mtaani siku mbili tatu na wakuta tena wanarudia madawa kulevya mpaka wanaonekana kama machizi mtaani.
Kinachofanya wasanii mpaka wanaenda kule wanatibiwa wanarudi wanaendelea kuwa na madawa kulevya ni kwamba na sisi nchi yetu, jinsi mfumo wa nchi yetu ulivyo, kwamba hauna ule mfumo sahihi kwamba huu, yani madawa kulevya ni kitu ambacho kinakatazwa sana. Ndio maana akienda akirudi lazima atumie. Kwa hata kwa TID ni vile vile, ameenda ametibiwa soba amerudi, lakini anaweza bado akatumia.
Kwa nini sasa wasanii wanajiingiza kwenye matumizi ya madawa kulevya? Wewe unahisi kwa nini? Ni stress ya nyimbo zao hazipigwi au wanakosa show au kitu gani labda unahisi wanacho kwenye ubongo wao ndio maana wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya?
Unajua msanii kama msanii, kwanza nani, sifa ya kwanza lazima uwe famous, uwe fame. Kwa hiyo wanavyoisema kwamba kuwa kwenye hivi labda leo na skendo fulani na skendo fulani inaongeza famous. Kwa hiyo madawa kulevya kwa ni kama tu source of leisure kwamba just nataka niwe famous and all this, ndo maana. So kwamba stress
Kwa hiyo ni sio stress tu inawasababisha kutumia madawa, ila kuna vitu vingine ambavyo vinawapelekea.
sana.
Sawa sawa. Haya basi, tukiachana nao, kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kumzungumzia TID kwamba bwana yule bana amezoea kukaa nyumbani kwao, anaishi na mama yake bwana, atoke akapange au hana hela. Wewe unahisi TID hana hela ya kupanga au hana hela ya kununua nyumba?
Anazo kama nilivyosema mwanzo kwamba huwezi kujua ni ambacho factor gani inamsababisha iwe hivyo. Kwa hiyo nawashauri watu ambao wanamuongelea tu waache, kwa sababu hawezi kujua nini kinachomfanya, kinachomsukumiza yeye kuwa anakaa nyumbani.
Neno gani labda la kuwashauri wa Tanzania juu ya wasanii ambao wanatumia madawa na wasanii ambao bado wako nyumbani kwao wanaendelea kuwazungumzia?
Kwenye swala la wasanii bado ambao bado wapo nyumbani, naona wasiendelee kuwazungumzia Tanzania kwa sababu hawezi wakajua nini kinawasukuma kukaa nyumbani. Ya, na kuhusu kwamba wanaozungumzia madawa kulevya, of course ni kama aibu kwetu, ndio maana kwa Tanzania wanaongelea. Kwa hiyo mimi naona it's okay kuendelea kuongelea.
Wewe ukiwa kama mshauri wa TID, labda neno gani la kumwambia kwa sasa hivi akiwa anakuangalia YouTube ya Kaskazini?
TID ningeomba kwa kweli ajaribu kumaintain kama reputation ya nchi yetu, kwamba na kujimaintain mwenyewe kwamba maneno ambayo watu wanaongelea kwamba yani haya, yani kama vile hayakanushe in such a kwamba yani kama ametoka kutibiwa madawa kulevya, sioni reason yeye kuendelea. Nyumbani.
Mimi nashukuru sana kwa time yenu.
Asante, nashukuru.
Karibuni sana Kaskazini Mix.
Asante sana.
Mmetisha.
Asante.
Mambo vipi mkuu?
Shwari, ni aje?
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Anaitwa Rifat Said.
Bwana Rifat Saidi, tulikuwa tunataka tufahamu unamfahamu vipi msanii wa kuitwa TID Topinda?
Ni msanii wa kitambo sana, ni msanii maarufu sana, anafahamika everywhere.
Unamfuatilia vizuri?
Somehow, sio sana kivile sababu sijafahamu.
Sawa sawa. TID alikuwa ni mtumizi wa madawa kulevya na pia alipelekwa rehab, amerudi. Je, kwa upande wako labda ulikuwa unalizungumziaje swala la mtu kama TID kutumia madawa kulevya?
Ni actually ni swala la kuteleza. Hatuwezi jua reason behind, lakini as long as ameshajitambua na ameweza ku undergo treatment ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo
Kwa nini sasa TID mpaka leo hii bado anaendelea kuishi kwao? Labda ni kwa sababu anatumia madawa, anaogopa akienda nje atazidi kutumia, au kwa sababu ya mapenzi yake binafsi?
Ni utoto tu sababu amekuwa, sio kwamba ameanza kuyatumia madawa tokea akiwa maarufu, sababu ilibidi atoke nyumbani tokea akiwa maarufu, sababu amepata pesa nyingi, ilibidi atoke mapema. Kwa hiyo ni utoto.
Celebrate kama TID kuishi nyumbani, labda wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Yaani actually ni jambo ambalo halipendezi, kwa sababu unawafundisha nini vijana wengine? Inabidi tujitegemee. Hii nchi yetu saizi ni nchi ya self reliance, inabidi tujitegemee. Kwa hiyo kijana mtu mzima kama hata wewe hapo hata mimi hatutaki kukaa nyumbani saizi. Inabidi tuwe na maisha yetu, au sio?
Sawa sawa. Idadi kubwa ya wasanii wengi ambao wanatumia madawa ya kulevya wamekuwa wakishiriki kuishi nyumbani au wamekuwa wakiishi nyumbani, mfano Chidi Benz, Marehemu Langa na wengine ambao siwezi kuwataja. Kwa hiyo wewe unahisi nini labda kinawapelekea hao watu ambao wanaishi nyumbani kwao au wasanii wanaishi nyumbani kwao wanatumia sana madawa ya kulevya tofauti na wale ambao wanajitegemea?
Yaani naomba nikupe msemo mmoja, wanasema an idle mind is a devil's workshop. Yaani unapokaa nyumbani sana huna mawazo ya kutafuta kitu chako, huna mambo ya kufikiria. Kwa hiyo hata income yako unayoipata hutowaza mbali zaidi ya kutumia madawa. Na ndio maana wasanii wengi wanaokaa nyumbani wanaishia kutumia madawa ya kulevya.
Neno moja labda kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi Watanzania ambao hawafahamu, wengine wanasema tu kukaa nyumbani pia ni vizuri kwa sababu unaendelea kujipanga, au wengine wanasema kukaa nyumbani unaendelea kujijenga kiakili. Unawashauri nini labda wale ambao walikuwa wanalizungumzia?
Wasiwe waoga wa maisha, wasiwe waoga wa maisha, watoke, watafute mambo yao. Yaani muda usubiri na umri unakwenda sana. Kwa hiyo watoke, wasiwe waoga wa maisha, wakajitegemee, watafika mbali.
Neno moja kwa wasanii wanaotumia madawa ya kulevya,
Waache tu, waache.
watakufa.
Ni kifo, sababu madawa ya kulevya ni kifo, yani inakufanya uwe kitu, sio mtu. Madawa ya kulevya ni kifo, yani ni hayafai. Waache kabisa.
Mimi nashukuru kwa time yako brother yangu, umetisha sana.
Pamoja sana.
Hongera.
Ah, shukrani.
Tukija kwenye upande wa pili sasa, tukiachana na masuala ya madawa ya kulevya, TID watu wanaendelea kumzungumzia, bado anaendelea kuishi nyumbani mpaka this time. Wewe kwa upande wako unachukuliaje swala la TID kuishi nyumbani kwao?
Kiukweli kwa jina la kama mtu kama TID ni mkongwe katika mziki huu wa Bongo Flava. Kiukweli astahili kufanya kile anachokifanya sasa hivi. Kiukweli hata mimi mwenyewe sasa hivi sina umaarufu wote, lakini siishi nyumbani. Shatoka siku nyingi. Kwa hiyo yani sioni kwamba ni swala jema ya kubaki kukaa nyumbani. Yes.
Labda ulikuwa unataka kumshauri nini TID juu ya maisha yake, kama ni celebrate?
Lakini yani mimi ningesema tu kwamba hatuwezi jua labda wasanii wengi wa kibongo wamekuwa wakiishi maisha ya bongo movie tuseme, labda kwa sababu kuna wengine wanaishi kwenye majumba ya kuazima mwingine, au anakaa kwenye nyumba ambayo yani sio ya kwake, labda yani labda anaposti yupo kwenye mgorofa ambao yani haishi humo ndani. Usiku ukifuatilia nyayo zake, kona zake, anaenda kulala Buguruni, umeona? Kwa hiyo yani maybe anachokifanya anataka kuonesha maisha yake halisi yalivyo yani. Yes, hivyo yani nahisi itakuwa hivyo.
Kumekuwa na usemaji wa watu kwamba wasanii wengi ambao wanaishi nyumbani au wanatokea nyumbani kwao, kwa maana kubwa kwamba ndo watumizi wa madawa kulevya. Wewe kwa upande wako labda unalisemeaje hili jambo kwamba kweli wakina Chidi Benz kwa sababu anakaa Ilala Kota kwa mama yake, ndio maana ametumia madawa, TID anaishi Kinondoni pale Stereo ndio maana anatumia madawa, na wengine marehemu wakina Langa walikuwa wanaishi majumbani kwao kwa wazazi wao ndio maana wametumia madawa. Wewe unalichukuliaje?
Mimi kwangu mimi sio sababu kabisa ya kusema kwamba ni kweli au sio kweli, lakini madawa ya kulevya ni popote rafiki yangu. Yani tena mtu aliye anaishi nyumbani kwake yeye peke yake, yani anajimiliki yeye kama yeye ndo rahisi kutumia hivyo vitu, sababu yule anayekaa pale nyumbani inawezekana hata yani anaweza hayo mambo asiyafanye kwa sababu pia anawaheshimu wazazi, labda anaona hawezi kufanya ujinga mbele ya wazazi, lakini madawa ni popote yani. Madawa ni popote yani. Yani hata kwenye gari lako mimi naweza nikakaa nikapiga madawa fresh, inawezekana, lakini sidhani kama ni sababu.
Neno moja labda kwa watu ambao wanawazungumzia watu kama hao, wewe sio mtu fulani kwa sababu anakaa nyumbani ndio maana anaendekezwa anatumia madawa. Neno gani labda ulikuwa unataka kuwaambia?
Kikubwa waangalie kauli zao sio nzuri, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba madawa ni popote, ni mtu anaweza popote na kuwa mtumiaji wa madawa. Alafu pia watumiaji wapo kiukweli, na hilo swali limeharibu vijana wengi sana kwa kutumia madawa, lakini madawa ni popote yani, madawa ni popote. Na watu wengine wanaongea kwa kumuona muonekano wa mtu wakajua ba huyu hapa anapiga dawa, lakini sio hivyo. Mtu mwingine anaweza kumuona labda ni freestyle yake, lakini sio mtumiaji wa hayo mambo. Yes.
Sawa sawa, labda mimi nilikuwa nataka utuache labda kwa kumshauri Chidi Benz au ukamshauri TID kuendelea kukaa nyumbani, labda nitaka uachie jambo moja tu la kuwaambia wakina TID.
Kiukweli mnyama popote alipo, yani anatakiwa ajue kwamba kwanza kuishi nyumbani kwanza anaharibu brand yake, umeona? Yani inatakiwa yani atoke, muda umefika bana, sio tu kaa nyumbani kila siku, anatakiwa atoke. Sasa hivi TID mimi ninge Angekuwa na mjengo mkubwa sana yani, kwa sababu ni msanii ambaye mimi kwanza namkubali, umeona, mimi binafsi namkubali, alafu ameanza muziki yani kitambo, na sio kitambo tu mpaka leo hii bado anaiti fresh tu, umeona, lakini swala la kukaa nyumbani hilo aliendani kabisa na yeye.
TID amekuwa ni mtu ambao mpaka leo hii bado yuko nyumbani, pia ni celebrator mkubwa tu ulimwenguni, lakini mpaka leo hii bado anaishi nyumbani kwao, anaishi kwa wazazi wake. Wewe kwa upande wako labda unalizungumziaje hili?
Si sahihi hata kidogo, na anakosea sana. Kwa sasa hivi bana, kiukweli kwa umri alionao najua ni mtu mkubwa sana. Sasa anapoishi nyumbani mpaka leo, kiukweli haileti picha nzuri kwenye jamii sana. Kama kijana anatakiwa ameshachangamka na maisha yake binafsi, na si kwamba hana uwezo wa kuishi maisha yake binafsi. Uwezo naamini alikuwa nao tangu hata kabla hajaanza kujihusisha na madawa ya kulevya, uwezo nafikiri alikuwa nao. Sasa kwa hapo alipofikia kwa sasa hivi bado anaishi nyumbani, kwa kweli si kitu kizuri, yaani wala haileti picha nzuri kwenye jamii. Anatakiwa na maisha yake binafsi.
Labda ulitaka ulipendekeza kumshauri jambo gani labda TID ambao leo hii anakutazama kupitia Kaskazinimix channel yako pendwa?
Cha kumshauri kwanza, aachane na madawa ya kulevya. Pili, ajitafutie maisha yake binafsi, achane na kuishi habari za nyumbani, aende tu mtaani akapange, basi aanze kulipa kodi na maisha mengine yaendelee. Naamini Mwenyezi Mungu atamsaidia kupata kipato cha kuweza kustahimili maisha yake.